Ndondi Dennis Okoth alimpiku mpinzani wake Kennedy Okoth katika pigano la Nairobi Fight Night iliyoandaliwa hapo jana usiku katika mkahawa wa Alchemist, huku John Juma akizima mataa ya Alfayo Opio. Mwanaspoti wetu Elijah Ouko anatueleza mengi.
Mbwembwe zilipita kiasi katika makala ya pili ya Nairobi Fight Night na kuwalazimisha wanandondi wengine kuingiwa na joto mpaka wakaiogopa mechi. Mechi tano zilikuwa zimeandaliwa lakini tatu pekee zikafanyika. John Juma hakupoteza wakati kwenye pigano lake alipomgaragaza Alfayo Opio katika raundi ya kwanza kwenye ndondi ya middleweight. Ilimchukua Juma dakika 1 na sekunde 23 kumaliza kazi.
Huyu opponent alikuja na maubaya. Unajua boxing tuliambiwa tunakuja entertainment, lakini yeye alikuwa amekuja war, kumaanisha alikuwa amekuja business. So mimi najua kufanya entertainment na najua business. So mimi nikaona ni business, nikaamua wacha ikuwe basi ni hivyo.
Dennis Okoth naye hakumsamehe mpinzani wake Kennedy Okoth katika mechi yao ya uzani wa super. Ilimchukua Kennedy raundi 4 za ndondi kutupa kitambaa na kumpa Dennis ushindi huo.
Nadhani hata alikuwa challenging juu alikuwa anatumia reach ya jab, but the way I was hitting his body ndio ilifanya aka panic full time juu nilikuwa nakipata body napiga vizuri.
Nelson Karanja na Samuel Njomo walitoka sare katika mechi yao ya uzani ya chini maarufu featherweight. Waandalizi wa Nairobi Fight Night wanapanga kuandaa pigano kila mwezi.
The build of the year, we want to finalize it with something bigger in December. So something where, if I give you a snippet of it, it's more of a Kenya versus Tanzania.
Elijah Ouko, NTV Michezo.